Sana kwenye hiki chama. Kwa sababu nasema hivyo, mimi mdogo wangu aliuawa kwenye struggle za chama hiki. Hakuna gharama kubwa unayoweza kulipa kama uhai wa mtu. Vitu vingine vyote hivi duniani vinatokea na vinapatikana. Maisha ya mtu anayaleta Mungu mwenyewe. Sasa ndugu zangu, ninawasihi wana Chadema kwa sauti ya upole kabisa, tusikubali kuingia kwenye ajenda ambazo sio zetu. Tumemaliza uchaguzi. Huko nyuma CCM walikuwa wanasema mwenyekiti Freeman Mbowe ame overstay. Uongo kweli? Nasema uongo? Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka pale, wanaweka Mkapa. Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka pale, wanaweka Kikwete. Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka Magufuli. Wanachukua picha ya Mbowe wanasema Samia. Wanasema yupo tu, hawa wote wamepita, yupo tu. Sisi tumekwenda kwenye uchaguzi, tumewaonesha maana ya uchaguzi wa kidemokrasia, free, fair, transparent election ambayo haijawahi kutokea Afrika. Hawawezi hata na dola yao kuthubutu kufanya vile. Juzi tu Samia ameambiwa tunaomba utupishe kidogo kwenye ukumbi. Kama mliona mlifuatilia. Tupishe, akasema hapa hapa. Wewe ulishawahi kuona wapi mtu anasimamia uchaguzi anaochaguliwa? Hata chaguzi zingine zote huwa tunachagua mwenyekiti wa uchaguzi. Kwa hiyo kile ni chama ambacho watu wanataimiana. Akajua mimi naweza kutoka hapa, wakateua majina matatu na nikapigwa kwenye ukumbi. Hawawezi kuthubutu kufanya kitu tulichokifanya. Walikuwa wanategemea kwamba chama hiki kitapasuka, tutatoka Mlimani City tumekufa. Tumewaonesha nchi nzima haikulala siku mbili inafuatilia Chadema kwa jinsi ambavyo watu wana matumaini na sisi. Mimi huwa nalala nasema, Mungu, kwa nini umenipa burden kubwa kiasi hiki? Kwa sababu watu wananipa matumaini ambayo pengine hata capacity yangu haiko hivyo. Namuomba sana Mungu anisaidie ili tuweze kutimiza haya malengo ya watu. Na ndugu zangu, baada ya uchaguzi, kila chombo cha habari kikuhoji kwamba kuna makundi ndani ya Chadema. Kuna makundi ndani ya Chadema. Kama mmefuatilia, mmeona kwa siku tatu mfululizo linajaribu kuseti agenda ya kutaka kutengeneza mgogoro ndani ya Chadema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kukiwa na utulivu ndani mwetu, ninavyomfahamu Tundu Lissu na mimi ninavyojifahamu, CCM itakuwa kwenye moto. Kwa hiyo wanataka kuseti agenda kunyima Chadema utulivu ili Samia awe na utulivu. Kwa sababu Chadema kukiwa na utulivu, haki ya Mungu Samia hatakuwa na utulivu na chama chake hakitakuwa na utulivu, kwa sababu kuna mambo mengi ya hovyo yanafanyika nchi na tunahitaji kuyapeleka kwa wananchi. Sasa unashangaa chombo cha habari badala ya kuandika taarifa kubwa kama bandari ya Bagamoyo kutolewa bila Watanzania kujua, milango ya nchi yetu ambayo inatumika kuleta kila kitu ndani ya nchi ikiwemo silaha za ulinzi wetu zinatolewa kwa Waarabu left, right and center. Chombo cha habari hakiwezi kuandika hicho, kina set agenda kwamba kuna mpasuko, kuchochea moto, na nyie wana Chadema mnaingia kwenye mtego huo. Ninawasihi sana. Ninawasihi sana. Achaneni na hayo mambo. Ukweli ni kwamba hizo sio ajenda za wanachama wetu. Mkikaa na wanachama kwenye matawi wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Ukikaa na wanachama kwenye kata wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Ukikaa na wanachama kwenye ngazi za wilaya na majimbo wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Kuna watu wachache ambao mirija yao imekatwa baada ya viongozi wapya kuingia madarakani. Hao ndio wana kinyongo, wanataka watuletee mgogoro. Na nataka nitumie nafasi hii kuambia we are not weak. Mnanifahamu mimi, I'm not weak. Yaani mjue kabisa, we will not tolerate hayo mambo. Tunataka Turudi kwenye ajenda za wananchi, na zipo. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kujivunia, uchaguzi bora kabisa. Sasa kama unapenda demokrasi, umeshinda kwenye demokrasi. Chama chenu chote kimeshinda, kimeonekana kwenye uso wa dunia. Walikuwepo mpaka mabalozi wa China siku ile, wamelala ukumbini. Tumeonesha dunia kwamba hivi kumbe wa Afrika tunaweza kufanya kitu cha kistaarabu, mtu hata asikwaruzwe. Ni jambo la kufurahia. Watu wengine wanatoka. Sasa nini kilichokuwa kinatakiwa ndugu zangu? Si tulitaka uchaguzi ufanyike, wanachama wetu waamue. Wameshafanya maamuzi. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, mimi mnanifahamu tangu nikiwa mwenyekiti wa vijana. Mimi sina kinyongo na mtu yoyote, wala sihitaji mtu yoyote hata ambaye hakuniunga mkono aniombe msamaha. Kwa lipi? Kwa sababu alitumia demokrasia yake. Mimi Mungule ni rafiki yangu, hakiniunga mkono na aliniambia mambo mabaya. Sina kinyongo na wewe, call me anytime na nitachukua jambo lako kama ninavyochukua jambo la mtu ambaye aliniunga mkono. Nikiwa kwenye position ya kukupendekeza Mungule uwe mtu fulani, sita sita hata dakika moja kwa sababu hukuniunga mkono. I'm a democratic person, na ndio maana niko Chadema miaka yote. Sikilizeni ndugu zangu, mimi nilikuwa na kina Silinde, tulikuwa na vijana wengi ambao tumekuwa nao, wengi wameenda CCM, wamekuwa viongozi. Nilibaki Chadema kwa sababu naamini kwenye hiki tunachokipigania, sio kwa sababu sikupata nafasi CCM wala sikuwahi kushawishiwa. Nimeshawishiwa sana. Kwa hiyo leo nikichukia kile tunachokipigania, ninapokiona nitakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa mimi narudia maneno niliyoyasema tulivyofanya press conference Dar es Salaam. Tutateua mtu sio kwa sababu alituunga mkono, tutateua mtu kwa sababu ya uwezo wake. Hatutakuwa na upendeleo. Kama unastahili kupata viti maalum na tunavyo, utapata wewe unayestahili. Sio hiki, sio hatutafanya hivi kwamba watu fulani wana viti maalum vya kudumu. Hiyo ondoa kabisa kwenye mbele yangu na mbele ya Lissu na viongozi tuliowachagua, hilo halitakuwepo. Wakina mama mjue mna fursa sawa na haki sawa. Kwa kama kuna watu walikuwa wanajua wamejenga mzinga, sasa huu mzinga tunaushusha chini, wote tunaanza pamoja. Na we have to be very clear kwenye hili. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi sana niseme mambo ya uchaguzi tumeyamaliza, tumetoka washindi wote kama chama, tusonge mbele. Nafikiri kwenye uchaguzi nilitaka niliseme hilo kwa kifupi sana, kwa sababu tukiingia hapa tuache kujadili mambo makubwa, tuanze kujadili, tunawapa CCM relief kubwa sana. Na wakishaona hivyo watafuel huu mgogoro. Wana dola, wana fedha, watawapa watu hela. Utataka kumbeba mtu hivi atageuka atakuwa hivi, ukitaka kumfanyia hivi atafanya hivi. Kwa sisi tutakuwa tunafukuzana humu ndani kwa ndani badala ya kufikiria operation kubwa iliyoko mbele yetu. Tumemaliza uchaguzi, hatuna muda wa kupoteza. Tumekwenda kwenye retreat siku 6. Tumeyazungumza haya mambo, viongozi wakuu wote wakiwepo, wajumbe wa kamati kuu. Tumetoka tumeseti agenda, na agenda yetu inazungumzika. Mmesikia, hata kama wanaizungumzia negatively, lakini sasa wanazungumza agenda ya Chadema. Tumetoka na no reform no election, ndio kila siku Wasira anaimba. Leo mliokuwa mnafuatilia asubuhi ndio Makalla anazungumza. Leo kila wanazungumza agenda ya Chadema for the first time. No reforms no election. Wakiizungumza kwa kejeli ndio wanayoizungumza. Na mimi nawaambia, amesema amani. Sisi ni watu tunatumia brain. Tumeengage, tumeandika mapungufu 16 yaliyopo kwenye sheria ya uchaguzi ambayo hayamwezeshi mpinzani yoyote kushinda uchaguzi. Na sidhani kwamba kuna mtu miongoni mwenu anaweza kutuambia kwamba leo tukienda kwenye uchaguzi kwa aina ya chaguzi tulizofanya miaka yote kwamba kuna mtu anaweza kushinda uchaguzi. Nani miongoni mwenu anaweza kusema kwamba tukienda leo tutashinda uchaguzi kwa utaratibu huu tulionao? Nani anaweza kusema hivyo? Kwa hiyo cha kwanza, Tumewaona viongozi wa dini mbalimbali, tumewapelekea dozia kama hii. Kwanza tumezungumza nao na tumewapelekea ripoti ya mapungufu ya kwa nini tunasema no reforms no election, na tumewaambia ni nini tunachotaka ili tuende kwenye uchaguzi huru na haki na wawazi. Tumeonana na NGO na tunaendelea kuonana na NGO. Tutaonana na mashirika ya kimataifa ndani na nje ya nchi, na mwenyekiti wetu hivi karibuni atakuwa nje ya nchi kuengage, na mimi nitakwenda nje kuengage. Tukianza ziara ya mwezi wa 3 mtaambiwa ni lini tunaanza rasmi. Tunaanzia kusini. Tumesha engage mashirika yote, tumeengage viongozi wa dini, tumeengage, tunakwenda kuengage wananchi. Tutakwenda kila kata nchi nzima hii. Tukitoka hapo tutaweka msimamo. Na ngoja niwaambieni, CCM wana kiburi sana na hawajui kiburi cha viongozi wote wanaokuaga na mabunduki na nini ndio hivyo. Na Kenya ilikuwa hivyo. Na juzi nchi ya mwisho ni Msumbiji ambayo ilikuwa wanasema kama Tanzania hawa hawana uwezo wa kufanya chochote. Unajua wale ni kama tunaelewana elewana hivi, ndio wa Makonde wale wale, hawa ni wale wale. Lakini kilichotokea Msumbiji mnakijua. Taji kutiwa moyo na waone viongozi wao walioko mbele wanayozungumza wanayamaanisha. Mimi sina ndimi mbili, Tundu hana ndimi, na madaraka yote ya nchi yatatoka kwenye mikono ya wananchi. Mamlaka ni power ya kucontrol vyombo vya dola na kutoa command. Madaraka ni namna ya kukaa pale ukaangalia namna ya kutumia rasilimali ili kwa manufaa ya watu. Sasa ukishakuwa na mamlaka hayo umepewa, the moment unatangazwa tayari jeshi unaweza kukomandi, lina mabunduki, inaweza kumuua mtu yoyote. Sasa yule mwananchi aliyekupa hayo madaraka, nguvu zake yeye ziko wapi? Nguvu zake ziko kwenye kura. Na wewe utamheshimu kwa sababu unajua huyu mtu ana kura, kesho anaweza kuniweka na kuniondoa. Je, itakuwaje kama kura yake haina nguvu kabisa kukuweka na kukuondoa? Huwezi kumsikiliza yule mwananchi kwa sababu hana kitu cha kukufanya tena. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo tunawapa watu madaraka. Kwa nini Chadema inapigania nguvu zirudi kwa wananchi? Ili wale tunawapa madaraka watusikilize, kwa sababu tuna nguvu dhidi yao. Hiyo nguvu ikiondoka kama ilivyoondoka mikononi mwetu, hatuna uwezo wa kumsikiliza mwananchi yoyote, kwa sababu hana kitu anachoweza kukufanya. Hakuweki madarakani, hakuondoi madarakani. Utamsikiliza kwa lipi? Ndio maana leo bandari zinaondoka, watu wanapiga kelele, serikali haisikilizi. Kwa nini? Kwa sababu mwananchi hamuweki wala kumuondoa madarakani huyu mtu. Ndio maana Chalamila anayelipwa kwa kodi za wananchi anaweza kumwambia mtu, mwanamke mimba imefika, yuko kwenye uchungu, anamwambia nenda umwambie mume wako akuzalishe. Na mpaka sasa yuko kwenye ofisi ya umma, rais hawezi kumtoa kwa sababu rais anajua huyu aliyeambiwa hivyo haniweki wala kuniondoa madarakani. Right, rais angejua kwamba kura ya huyu mtu inaweza kuniweka na kuniondoa, Chalamila asingekuwa ofisini sasa hivi. Nasema uongo? Kwa sababu angejua huyu mtu atafanya jambo dhidi yangu. Siku moja Waziri Mkuu Gordon Brown wa Uingereza alikuwa na hoja, kuna mwanamke alikuwa anapiga kelele, anaongea, piga kelele. Gordon Brown asijue kwamba maiki bado iko hapa, zile maiki zile. Akasema huyu mama naye amezidi kiherehere, kama ile kujisemea. Yale maneno yakasikika kwenye maiki. Uingereza iliandamana na akatoka madarakani kwa sababu amedharau mwananchi. Wananchi wetu wanadharauliwa kiasi gani kwenye nchi? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi ambayo ina rasilimali za kila aina kwa sababu ya kukosa madawa? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi? Nenda Mount Meru, angalia watu wanavyoteseka. Go everywhere kwenye zahanati, angalia watu wanavyoteseka. Ni watoto wangapi hawaendi shule kwenye nchi hii kwa sababu baba zao hawana uwezo? Ni watoto wangapi wamemaliza vyuo hawezi kuajiriwa na serikali haisikilizi kwa sababu sio priority, kwa sababu hamna uwezo wa kuwaweka wala kuwaondoa. Serikali inayonunua magari bilioni 900 mwaka inasema haiwezi kuajiri walimu 10,000 kwenye nchi hii, na watu hawana walimu kwenye mashule. Ni watu wangapi wanateseka kwa hivyo? Je, nguvu ya kura yako ingekuwa na uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na kumuondoa, ingecheza na hao vijana 10,000? Kwa sababu inajua hao vijana 10,000 wanatoka kwenye familia 10,000. Hizo familia zikiwa na watu kumi kumi, unazungumzia watu 100,000. Kura za nchi, mtu tukiwa kwenye free and fair election, mtu atashinda kwa chini ya kura 100,000. Wasingecheza na hao vijana. Sasa ndugu zangu, kura ni muhimu sana. Na ndio maana sisi Chadema tumesema uchaguzi wa mwaka 2019, tumetoka kwenye uchaguzi wa 2014 wa serikali za mitaa. Sisi pale Tarime, nawapa mfano wa Tarime, tuna vijiji 88. Tulishinda vijiji 62. CCM ilishinda vijiji 26. 2014. Tuna vitongoji 500, tulishinda vitongoji karibia 320, CCM ilikuwa na 180. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, I mean 2015, mimi nikawa mbunge. Halmashauri ina kata 26, tukashinda 18, CCM ikashinda 8. Hivyo hivyo Tarime mjini tukashinda mitaa mingi kuliko CCM, tukashinda kata nyingi kuliko, tukashinda na mbunge wa Tarime mjini wakati huo Esther. Tumekuja kwenye uchaguzi wa 2019, eti tumetoka kwenye vijiji 62 tumepata kijiji 0. Tumetoka kwenye vitongoji 320 hatukupata kitongoji hata kimoja. Mwalimu Getende mwenye degree 2 amekatwa eti hajui kusoma na kuandika. Mtu wa CCM wa darasa la 7 akapitishwa. Kwa ni uchaguzi wa 2019. Yaliyofanyika everybody anajua. Ni Arusha mlikuwa na mitaa mingapi? Mlipata mingapi? Haiwezekani mtu alikuwa na vijiji 62 eti apate 0. Haiwezekani. Hata mtoto mdogo ukimwambia ujinga uingie akilini. Kwamba wale wenye viti wote 62 wa Chadema walifanya vibaya sana, hakuna aliyeaminika hata mmoja baada ya uchaguzi wa miaka 4. It's not true. Kwa sababu wana Chadema kwanza kwenye vijiji tulivyokuwa tunaongoza, ukienda kuandikiwa barua bure. Tulibadilisha mambo mengi sana Tarime. Tuliondoa michango, tulifuta kila kitu. Hakuna halmashauri iliyofanya vizuri kama ya kwetu. Eti tukapata 0. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mimi nikapoteza ubunge. Tarime tukapoteza ubunge mjini. Tulikuwa na madiwani 16 tukapata mmoja. Tarime mji wakakosa, hakuna hata diwani hata mmoja. Inawezekanaje? Na maeneo mengine hivyo na hivyo. Tumekwenda kwenye kitu kilichoitwa maridhiano. Tukazungumza kwa zaidi ya mwaka mmoja, na mimi nilikuwa mjumbe. Mambo mengine sitaki kusema hadharani, lakini tuliona kwamba huyu mama anatuchuza. And we said, tumekuja 2024, aliyotufanyia ndio yale kama yaliyofanyika 2019. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI ambaye ni mkwe wa rais, ameoa mtoto wake, tulikuwa nao bungeni wote, Wanu na yule kijana, anasema kwamba tumekata wagombea wa upinzani 12,000. Yaani eti hao wameondolewa kwa sababu ya kushindwa kujaza fomu, kushindwa kusoma na kuandika. Unaenda kijiji cha Kitagasembe, mimi napotokea, mwenyekiti wa kijiji cha CCM amesoma shule ya msingi Kitagasembe. Mwenyekiti wa kijiji cha Chadema amesoma shule ya msingi Kitagasembe. Shuleni mwenyekiti wa kijiji cha Chadema alikuwa anakuwa mbele yake. Eti wa kwetu wajui kusoma na kuandika, wa CCM wanajua kusoma na kuandika. Wamesoma shule ile ile, huyu alikuwa anamshinda darasani. Kwa ujinga huko nchi gani? Na maeneo mengine. Sasa kwa mujibu wa Mchengerwa anasema waliondoa wagombea 12,000, hakuna mgombea hata wa CCM hata mmoja. Lakini ukisoma takwimu zetu waliondoa wagombea 64,000 wa Chadema kwa nchi nzima. Kwamba tunaanza kwamba kipenga kimepulizwa, tuko kwenye mstari tayari, CCM imeshapata washindi 64,000 kabla uchaguzi haujaanza. Alafu leo kuna mwanachadema eti anasema kwa sababu Makalla anaongea ujinga, eti mwanachadema anasema twende kwenye uchaguzi. Huyo ni mwanachadema mwenzetu? Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni wenda wazimu. Tumeprove kwa chaguzi tatu kwamba CCM haitaki uchaguzi. Imeleta sheria zinazotunyima fursa ya kushindana. Vikwazo ni vingi. Sasa ili tufanye uchaguzi na tuepushe nchi hii kuingia kwenye maafa, lazima tufanye mabadiliko kwenye sheria na katiba ili tuweze kushindana kwa haki. Sasa leo nimemsikiliza Makalla, nilimsikiliza na Hapi. Wanasema sisi hatujajiandaa kwenye uchaguzi, mara hatuna fedha, mara hatuna nini, eti tunataka kukimbia uchaguzi. Anasema mwenezi wa CCM. Na watu eti wanamhoji. Hawamuulizi nyie mnaojiandaa na mna fedha na mna kila kitu, kwa nini mnakata wagombea wa hawa watu? Tusiende kwenye 64 mliosema, tuseme 12 tu wale mliosema. Kwa nini mnawakata msiende nao kwenye uchaguzi? Nyie si mmejiandaa bana? Si mnakubalika mnavyosema? Kwa nini mnaondoa wagombea mpite bila kupingwa? Hivi mnanielewa ninachokisema? Wanasema wamejiandaa. Actually Makalla, nikwambie iko hivi, you don't win an election kwa sababu ya fedha. Cha kwanza kwenye uchaguzi, you need a candidate, mgombea. Na sisi Chadema tuna wagombea bora kwenye nchi hii. Tumeprove hivyo kwa wabunge tunaopeleka bungeni, kwa madiwani tunaopeleka halmashauri, ni bora kwa wenye viti wa vijiji tunaosimamisha. Na Watanzania wanajua hivyo. If you want quality, njoo Chadema. It's known. It's the writing on the wall kwamba ukitaka watu bora wako Chadema. Uongo kweli? Hata Lowassa alipokuja Chadema alisema hivyo. Hata Nyalandu alisema kwamba sijawahi kuona watu wanaojitolea na wenye uwezo kama watu wa Chadema. Nyie hapa mmeambiwa makamu wenu yuko hapa, watu wametoka, na it was a short notice. Watu wametoka Longido, mliambiwa jana tu kwamba mimi nilikuwa na shughuli zingine tu. Tulikuwa tuna engage makundi ya dini, lakini nikasema ngoja nikutane na watu. Jana tu tayari ukumbi umepatikana, watu wako hapa. CCM lazima kwanza wangelipana posho, si nini ndio wasombwe kuja hapa. Tuna watu wenye commitment ya kutaka mabadiliko. Kwa Makalla, you win an election ni kufundisha rafiki yangu, kwa sababu una candidate cha kwanza. Cha pili, una an organization. Sisi tuna taasisi. It's there from the ground, sio ya serikali. Sisi ni chama pekee cha nchi hii kimejenga mtandao kila kijiji, kila kitongoji bila kutumia saiko ya serikali. Tuna organization. Cha tatu, ili ushinde uchaguzi unahitaji agenda. Sisi tuna agenda, policy. Tuna agenda ya kusema nyie kwa miaka 63 mmeshindwa, mmeuza rasilimali, mmetengeneza ufisadi. Sisi tumesema tukichaguliwa tutatoa elimu bure mpaka sekondari. Tuna agenda mpaka vyuo vikuu tutatoa elimu bure. Tutatengeneza ajira kwa kuhakikisha tunapeleka fedha zaidi kwenye kilimo. We have an agenda. Tuna agenda za kuhakikisha watu wetu wanapata maji everywhere. Nyie mmeshindwa kwa miaka 63. Cha nne na cha mwisho ndio fedha kufacilitate. Kwa fedha is nothing. Mimi nimeshinda ubunge wa Tarime, sikuwa hata na gari kwa taarifa yenu. I had no money. Lakini si nilishinda. Nani wa Chadema aliwahi kusema kwamba mimi nimeshinda uchaguzi kwa mabilioni? Kwa bwana Makalla, mambo ya kitoto hayo mnayohongana huko ni kwenu huko, kwamba hatujajiandaa, tuna uchaguzi. Sisi tunahitaji tu meza iwe hivi. Puliza kipenga hata kesho meza iwe hivi, Chadema iwashughulikie muone. Hivi Makalla, unaamini kabisa kwamba kesho tuende kwenye uchaguzi? Kesho Tundu Lissu asimame hapa anaomba urais, alafu Samia asimame hapa, au hata Freeman asimame na Samia asimame hapa, Hivi unaamini kabisa kweli Makara unaweza kutushinda? Seriously? Hebu jaribu hata kulala wote hiyo ndoto tu kwamba kuna watu fulani wanasimamia pale uchaguzi, Tundu Lissu dhidi ya Samia. Hebu lala tu wote uone. Uone hiyo ndoto tu itakavyokusumbua. Waache mambo ya kitoto haya. Kwamba hatujajiandaa, we don't need even miezi mitatu sisi kupuliza kipenga. Tuna mtandao mkubwa nchi hii. Tunachohitaji ni free and fair election, alafu tuwanyooshe muone. Kwa ndugu zangu wana Chadema, msisikilize propaganda za kitoto kabisa. Sisi we are always prepared. Ngoja niwaambie, zamani kama mnakumbuka, kabla chama hiki hakijawa na mtandao mkubwa, vyama vya upinzani vilikuwa havipati hata mawakala. Tunaenda kwenye uchaguzi, vituo vingi vinakosa mawakala, si ndio? Wakati ule utaratibu wa kutambulisha wakala, na ndio utaratibu mzuri, kwa sababu wakala si anakuja kusimamia interest ya mgombea na chama chake. Wakala hayuko pale kusimamia interest ya mkurugenzi wala ni mgombea na chama chake. Anakwenda, yani mimi mgombea, mathalan nagombea Arusha mjini, natakiwa niwe kwenye vituo vyote. Sasa kwa sababu mimi sio Mungu, sio omniscient, siwezi kuwa everywhere. Nampeleka Gervas kwamba bana, wewe nenda shule ya msingi Ngarenaro A, wewe ndio uwe wakala wangu badala yangu. Huyu haendi kwa maslahi ya mkurugenzi. Zamani unakumbuka hata tulipokuwa Igunga tulikuwa na mzee pale. Ni chama kilikuwa kinaandika barua kwamba namtambulisha John Heche kwamba ndio wakala wangu kwenye kituo cha shule ya msingi 77A. Na hiyo ndio inakupeleka na picha au kitambulisho chako unaingia kwenye nani. Sasa hiyo ilikuwa hivyo. Tulipopata mawakala nchi nzima, wakajua kura hazitaibiwa, wakaweka mizengwe. Wakatengeneza kanuni za hovyo, kwa sababu always ni kutengeneza mazingira ya kumfanya mpinzani asishinde kwenye nchi. Kwamba wakala kwanza aapishwe na mkurugenzi. Alafu hicho kiapo eti kinaitwa kiapo cha kutunza siri. Kwenye ukumbi wa kupigia kura kuna siri gani humo? Mnatunza siri gani kwenye ukumbi wa kupiga kura? Siri dhidi ya nani? Haya, ukishaapishwa eti mkurugenzi anabaki na kiapo chako. Kwa hiyo wewe ndio uende kesho yake kwenye kituo unachopelekwa, utakikuta kiapo chako pale. Sasa nini kinatokea? Nataka niwape experience ya 2020 kilichonikuta. Sisi tuko Tarime, jimbo la Tarime limeizunguka Tarime mjini hivi. Ukienda mpaka Nyanungu kutoka Tarime, kutoka upande mmoja wa Susuni kule, unatembea labda kilomita 75 au 100 kwenye mashimo. Barabara. Ukienda tena kata nyingine ni hivyo hivyo 70, 50, ni jimbo kubwa. Kesho ndo tunapiga kura. Leo mkurugenzi anasema leo ndio anaapisha mawakala. Na anawaapishia wapi? Akasema tunawaapishia makao makuu ya jimbo Nyamwaga. Zamani watu mnakumbuka hata kwenye uchaguzi wa Nasari tumeapishia kwenye kata kule. Kwa hiyo mkurugenzi anasema waje Nyamwaga. Sawa, mimi nilikuwa nimeshakuwa mbunge na nguvu kidogo, muscles, nimekodi magari kwenye kata 26 yamekusanya watu. Tumewapeleka Nyamwaga. Saa 1 asubuhi tuko pale. Tumekaa, mkurugenzi tuapishe, tuapishe, tuapishe. Hapo kila kitu kimesimama na mgombea huwezi hata kuendelea na kampeni kwa sababu sasa mnataka kuapisha. CCM hawapo. Mpaka saa 11 jioni ndio mkurugenzi anajitokeza. Ingieni ukumbini niwaapishe. Kesho uchaguzi. Watu wameenda pale, ametuapisha. Saa 12 tumemaliza. Akasema sasa mnipe nafasi ni saini hivi viapo. Amekwenda na hizo fomu humo. Tumekaa pale mpaka saa 4 usiku. Wanatuambia hizi fomu tukazichukue Tarime mjini. Tutoke tena twende kilomita 40 tukachukue fomu. Tumefika Tarime mjini, mvua imenyesha kweli kweli saa 5 usiku. Mind you, kuna mtu anatakiwa apelekwe kilomita 100 na yeye kilomita 100 ni kwenye kata, atoke pale labda aende kilomita 20 kijijini anakoenda kusimamia uchaguzi. Usiku. Tumefika pale, tumeletewa hizo fomu saa 6, ziko kwenye box moja.
Zimechanganywa kata ya Susuni na kata ya Mwema, kata ya Mwema na kata ya Nyamisangura, tumechambua si mpaka saa 8. Tunakuta fomu zaidi ya 200 na kitu kwenye vituo 400 hazipo. Mkurugenzi amezima simu. Hao waliopata fomu tuwasogeze sasa kwenye vituo. Wengine wamefika saa 4 asubuhi, wengine saa 3, wengine saa ngapi. Piga simu ya mkurugenzi kwa kumpata saa 6. Mheshimiwa utanisamehe. Kuna ambao hawakupata. Hebu kimbia pale Nyanja akupe hizo fomu. Saa 6 mchana. Halafu mtu mmoja mjinga tukisema anasema tunatumia lugha kali, anatuambia sisi eti tunaogopa uchaguzi katika mazingira ya kipuzi kama hayo. Hayo ndio mazingira mnataka tusubject watu wetu. Mind you, watu wamepigwa kwenye kampeni, watu wameuawa, watu wametekwa katika mazingira ya uchaguzi. Kwa nini mambo yanafanywa kuwa magumu? Kwa sababu leo tuna mtandao. Sasa tunafanyaje hao mawakala wa Chadema wasiingie kwenye vituo? Fanya complication yoyote. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Mfumo wa uchaguzi unadhibitiwa na rais, mkurugenzi wa tume, watu wanaosimamia wale makamishina wote wanateuliwa na rais, wakurugenzi wa halmashauri wote wanateuliwa na rais, wako chini ya mkwe wake nani Mchengerwa, ndio waziri wa TAMISEMI. Nani mwana Chadema anaweza kusimama hapa aseme Mchengerwa atamwacha mama mkwe wake akupe wewe haki? Nani anaweza kusimama akasema hivi? Afu makara bila aibu. Hivi mnaonaje wa Tanzania? Kauli aliyoitoa Magufuli kwamba mkurugenzi atakayetangaza mpinzani mimi nimempa gari atakiona cha moto, haijawahi kufutwa na Samia mpaka leo. Alafu wanasema sisi tunaogopa uchaguzi. Haya, wale wanaokuja kusimama kwenye kata, kwenye vijiji, wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote, ukisoma ibara ya 35 ni extension ya mamlaka ya rais. Kwa mfumo mzima uko controlled na rais ambaye ni mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi, na anaendelea kuwa na command hata wakati wa uchaguzi. Nani anaweza kusimama akasema tunaweza kushinda uchaguzi kwenye mazingira kama haya? Ukisoma haki, ukisoma ibara ya 8 inasema wananchi ndio wa msingi wa mamlaka. Kuanzia ibara ya 8 mpaka 22 ya katiba kuna haki, haki, haki. Wapi kwenye katiba yetu imesema kuna haki ya mpiga kura kwamba ukizuiliwa kupiga kura kwa sababu zozote au kujiandikisha unaweza kuishtaki serikali? Wapi imeandikwa hivyo? Katiba yetu haitambui haki yako, inatambua wewe ndio msingi wa mamlaka, alafu inakunyima haki ya wewe kupigania msingi wa mamlaka uamue. Kwa hiyo mapungufu ni mengi. Mfumo wenyewe unatoa mianya ya kuchafua uchaguzi. Mfumo wenyewe wa uchaguzi unatoa mianya ya kufanya uchafuzi baada ya uchaguzi. Uko controlled, rais anaweza kuyumbisha akatoa tamko katikati ya uchaguzi na mfumo ukaharibiwa. Mfumo hauaminiki, hata sisi mwenyewe hawaamini mfumo wa uchaguzi. Hata wao kwa wao tu wanaviziana. Juzi Rais Samia amewavizia hata mkutano mkuu sio wa uchaguzi, akatengeneza mazingira pale, wajumbe wamelipwa bilioni 3 3 kwenye kikao kimoja, posho milioni 3. Kama sio rushwa ni nini? Oh, tunampendekeza amepita. Mwezi wa kwanza wameteua mgombea urais. Wao wenyewe wanaviziana. Sio? Mfumo wetu hauaminiki. Mgawanyo wa majimbo uko controlled na mgombea wa CCM ambaye ni rais. Akiona sehemu ambayo tuna nguvu sana, hilo jimbo anaweza kuliacha hivyo lisigawanywe, akaenda kwenye kajimbo kadogo agawe ili CCM iwe na majimbo mengi. Kwa sababu mbunge kwa mfano mathalan ni representative of the people. Ndio maana ya mbunge, is a taxpayer representative. Lakini katiba yetu inasema jimbo litagawanywa kama kuna miundombinu mizuri na kuangalia jiografia. Kwa hiyo kwa maana hiyo CCM wanatambua kwamba mbunge anawakilisha miti, barabara, milima. Ndio maana ya mbunge kweli.
Mbunge anapaswa kuwakilisha watu. Ndio maana leo unaenda Zanzibar inawapiga kura 560,000, ina majimbo 50. Unaenda Temeke inawapiga kura 473,000, ina mbunge mmoja. Hiyo ni haki? Kwa sababu kwa mfumo wa quota system na una representative of the people, representation of the people, kura ya Zanzibar inapaswa kuwa na thamani sawa sawa na kura ya Tanganyika au na kura ya Temeke. Basi tuache Zanzibar, tunaweza kusema tu treat it a special way. Unaenda jimbo la Kavuu lina wapiga kura 43,000, lina mbunge mmoja. Jimbo la Arusha mjini lina wapiga kura 290,000, lina mbunge mmoja. What is the justification of that? Kwamba kura ya Kavuu ni golden vote, lakini kura ya Arusha mjini ni kura ya bronze, si ndio wanachotaka kusema? Hatuwezi kwenda na aina hiyo ya mfumo. Tunataka mfumo ambao watu watawakilishwa na wabunge, na ndio katiba yetu inavyosema. Kwa mfano, leo unaona CCM wao wameshapitisha mgombea. Pitisha mgombea wao, wametengeneza na mabasi, wamenunua na mapikipiki, kwa njia gani, si t-shirt, wako kwenye kampeni. Lakini utaratibu wa kiuchaguzi, bunge linavunjwa lini? Mwezi wa 7. Mchakato unaanza lini? Mwezi wa 8. Mpaka mbunge apitishwe labda mwezi wa 8 hapo mwishoni ndo wanaanza kampeni. Sheria ya uchaguzi inasema tutaingiza vifaa kutoka nje ya nchi sio chini ya siku 90 kabla ya siku ya kampeni. Sasa huyu mtu bunge linavunjwa, anataka print t-shirt zimeandikwa chagua Heche kutoka China. Bunge linavunjwa, siku 90 zimeisha, elapse hazipo. Huyu mtu anaagizaje nani? Wakati hajafanya hata kura za maoni za ndani ya chama chake, hajawa mgombea. Sio kama mnanielewa. Hata kama una fedha, kwa mfano mimi naweza kuwa nafanya kazi labda nina NGO nje ya nchi na account labda KCB Kenya. Wanasema ndani ya siku 90 hata fedha zako zikiwa kule unataka uchukue uweke mafuta kwenye gari, huwezi. Hii yote inatengeneza mazingira kwamba mpinzani asiweze. Wao wanaweza kwa sababu wanaweza kucorrupt mfumo. Vyombo vya habari, angalia coverage wanayofanya. Wanafanya kwa upendeleo. Wakifanya coverage ya upinzani watafanya tu katika mazingira ya negative stories. Wapinzani wapigana sehemu fulani. Kama ambavyo Mwananchi inawasetia agenda sasa hivi kwamba Chadema kuna mgawanyiko. Kitu ambacho is not true. There are very many important things about this country ambayo wanapaswa kuandika, lakini they don't. Viti maalum. Tuna wabunge 114 bungeni. 14, 13. Kwa hiyo ukichukua 100% yake ina balance vizuri tu. Wanasema ili uqualify kupata viti maalum lazima upate 5% za kura za wabunge, ndio threshold. Alafu sasa kama umepata 18 au 20 au 30 utapata idadi hiyo hiyo ya wabunge. Sasa mathalan CCM ilipata asilimia ngapi kwenye uchaguzi uliopita? Kama 78%. Chadema ikapata 18. Ukijumlisha zinakuwa 96%, si ndio? 94% au 96, kitu kama hicho. Kuna vyama vidogo vidogo, sio ACT imepata 2%, sio nani amepata 1%, sio nani amepata asilimia ngapi. Kwa kuna viti 6 ziada ambavyo vilikuwa mtu amepata 1%, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi. Kila mwaka hivyo viti ambavyo vyama vimepata 2%, 3%, 4%, CCM inajichukulia vinakuwa vya kwake. Kwa nini ACT akipata 2% asipate wabunge wake wawili wakamrepresent bungeni? What is the point ya kumnyima asilimia? Si tuna wabunge 100, ana 2%, apate wabunge viti maalum wawili.
Chauma amepata 1% apate mbunge mmoja. Chama kingine kimepata 4% kipata 4% hiyo au viti vitano. Kwa nini hivi viti vinabaki vina hang, CCM inajichukulia vinakuwa vya kwake? Sio kama mnanielewa. Kwa mfumo wetu umeandaliwa kuipendelea CCM. Na sisi viongozi wenu hatuko tayari kuenda kufanya uchaguzi wa kuipendelea CCM. Sasa kama kuna mwanachadema anayepinga haya, asimame kwa hoja, aseme mimi napinga haya, kwamba mimi na uhakika tukienda tutapata viti, mimi na uhakika tukienda hatutadhulumiwa, watu wetu hawatakuuawa, hatutawekewa vizingiti. Asimame anyoshe kidole hapa tuambie. Ambaye yuko confident na mfumo unaoenda kusimamiwa na Samia, asimame hapa anyoshe mkono. Kama Samia wanapigana ngwara wao kwa wao ndani ya chama chao, wewe watakufanya nini mtu wa nje? An outsider? Sasa tukubaliane kwa kauli moja kwamba no reforms, kwa sababu ya agenda hizi tunazozisema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wanasema tuko pamoja katika hii hoja? Wote. Tunatumia nafasi hii kumwambia na kumwomba ofisi ya katibu mkuu iko hapa. Mara moja huu waraka uandikwe kwa lugha rahisi, ushushwe kwenye kila mkoa, kila wilaya, kila kata, watu wetu waelewe ni kwa nini tunasema no reforms no election. Hilo la kwanza. La pili, viongozi wenu wa taifa, tunafanya engagement na viongozi wa dini, NGOs, mashirika ya kimataifa kwenye level ya kitaifa. Mwenyekiti wa mkoa Mungure, kutana na viongozi wa dini kwenye level yako ya mkoa. Fanya engagement nao, wapelekee hizi hoja. Kutana na NGO kwenye mkoa wako, wapelekee hizi hoja. There are strong points inside here. Kutana na viongozi wako kwenye level zote, wapelekee hii message. Tutapeleka na mafunzo. Viongozi wa wilaya, na nyie fanyeni hivyo kwenye wilaya zenu. Kila mtu afanye engagement kwenye level zake. Tunataka wote wa Tanzania waelewe Chadema tunasema no reforms no election. Sisi hatuogopi uchaguzi, ila tunataka haki ambayo itasababisha wananchi waheshimiwe katika nchi hii. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Hayo ndio mambo tutakayoyasimamia mimi na Tundu Lissu, na tuko tayari kufa kwa ajili ya hayo. Tuko tayari kufia hayo mambo. Kama wanafikiri wana gereza la kuweza kupeke na hiyo kelele nini? Walijaribu kumfunga Mbowe kwa kesi ya uongo, waliweza? Walimpigia magoti kumuondoa gerezani. Walimpigia magoti, wanambembeleza toka gerezani kwa kutuonea. Mwalimu Nyerere akiwa anahutubia watu wa South South Commission alisema hivi, huwezi kuchukua kwenye ulingo wa ngumi kuna maboksa wana classes, wale mabondia. Kuna bondia wa heavyweight, kuna bondia wa middleweight, kuna bondia wa lightweight. Ukichukua bondia wa heavyweight ukamfungia kwenye ring na bondia wa lightweight, unataka kucommit murder, unataka kutengeneza mauaji. Mwalimu Nyerere alichokuwa anasema kwa lugha rahisi, mimi nikikiweka leo, CCM inatumia wakurugenzi, inatumia mfumo, inatumia jeshi, inatumia polisi, inatumia migambo, kila mtu anakuwa upande wake, alafu wanataka watufungie kwenye ring. Sisi hatuna kitu, hatuna hata gloves, wanasema piganeni pale, wakati wao wameshikilia kila kitu. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? We are not fools. We want free, fair, transparent election kwenye ground ambayo iko level. Sio goli moja liko kwenye mteremko alafu wewe unakaa mpande huu juu unaselelesha tu mpira unaenda kule. Mimi hata nikipiga shuti alipande huku juu. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Wanarusha, mnanielewa?
Mnanielewa? Mimi ni kijana wenu. Najua tuna uwezo na tuna akili ya kuweza kuzungumza na Watanzania. Kwa hizi ajenda simuoni Samia anachomoka. Ndio maana wanataka kutengeneza mgogoro feki ndani yetu ili kukosekane namna ya kumshambulia. Tutakushambulia hivyo hivyo. Na tuna vitu. Subiri tuanze ziara. Kuna wizi wa kutisha nchi. Kuna wizi wa ajabu nchi. Mlinunua wapi mabehewa? Kwa nani? Ya ubora gani? Ya kiwango gani? Tendering position, tendering process ilikuwaje? Nani na nani walishindana? This is our country, sio mali yako binafsi. Mambo tutaweka nyaraka mezani. Nani wanaojenga SGR? Kwa kiwango gani? Nani walitenda kwa bei ndogo? Kwa nini mliwapa hao bei kubwa? We have issues za kupeleka kwa wananchi. Nchi sio shamba la bibi kwamba kila mtu anajiibia anavyotaka. Hao vijana wadogo tu ambao mnawanunulia magari ya milioni 500 mnawahonga. We know these things. We will put you where you deserve to be. Na tutaipigania nchi. Message yangu kwenu ni hiyo leo. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni.